Unapoteswa wewe, sio wewe, anateswa Yesu na ataingilia tu hiyo vita. Haleluya! Hakuna mtu yeyote awezaye kujipatia uhai hata kwa mbinu yoyote kama hujajaliwa na Mungu. Hivyo tujifunze kila siku kumtukuza na kumrudishia sifa, maana anastahili. Na elewa, sio kwamba Mungu anapenda sifa, ila Mungu anastahili kusifiwa. Kuna tofauti kubwa sana. Sije ukaambiwa kwamba anapenda. Mtu anayependa sifa, kila kitu akikifanya anataka watu wajue amefanya. Lakini Mungu ametufanyia mengi, hatukujua alitufanyia. Na kuna mengine hatutajua kwamba alikuwa yeye mpaka tuingie mbinguni. Kwa hiyo wakati mwingine uwe unaelewa au humuelewi, mrudishie sifa na shukrani. Tumeendelea kuangalia mada muhimu sana katika maisha yetu, mada ya ufalme wa Mungu. Na waimbaji wameendelea kutuonyesha umuhimu wa kuwa na Mungu katika maisha yetu. Kila wakisimama wanarudisha tumaini kwake yeye aliyetuumba. Na najua kwamba baadhi walikuwa wanasubiria kama nilivyoahidi kwamba ningegusia funguo za ufalme, lakini kabla ya kugusa zile funguo za ufalme, yako mambo ambayo nimeona ni muhimu kuweza kuyaelewa kwanza, na tunavyoendelea tutajua mengi, siri za ufalme wa Mungu, funguo za ufalme wa Mungu, jinsi Mungu anavyofanya kazi. Ufalme wa Mungu maana yake ni nini? Ni utawala wa Mungu, ni mvuto wa Mungu. Natafuta neno zuri sana ambalo ni influence. Ni kuruhusu Mungu atuambukize makusudi yake, utendaji wake, utawala wake, mfumo wake wa kiutendaji. Watu walio wengi katika Ukristo wao wamechanganyikiwa sana, maana wamechukua utendaji wa Mungu wakiulinganisha na demokrasia, wakiulinganisha na ujamaa, wakiulinganisha na ubepari. Ndio sababu wamepata msongo, maana walitaraji Mungu atende kama wanavyofikiri wao. Wanashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ni mfalme. Haleluya. Na kama ni mfalme, lazima atende kama anavyotaka yeye. Sio ubabe, ila ni mfumo wa kiutendaji. Sikia. Baadhi pia wamechanganya Ukristo na dini. Nimesemaje? Nimesemaje? Ukristo na nini? Na dini. Na hata Wakristo wenyewe wanafikiri Ukristo ni dini. Kwa hiyo wamekuwa wakipigania dini inayoitwa Ukristo. Hawana tofauti na watu wengine kabisa, kwa sababu Waislamu nao wanapigania dini yao. Ukienda kule India, Wahindu wanapigania dini yao. Na Wakristo wanapowaona Waislamu wanatetea dini yao kwa upanga, wanakimbilia kuwalaumu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba hata wao katika historia Ukristo uliua mamilioni ya watu kwa sababu ya dini yao. Mwangalie jirani yako, mwambie ulikuwa unajua hiyo? Akina John Huss walikufa kwa sababu viongozi wa dini ya Kikristo waliwaona waasi, wakawaua, wakawachoma moto. Kuna vita nyingi sana zimetokea duniani kwa jina la Ukristo ambazo unazifahamu na ambazo huzifahamu. Sasa unaweza ukasema, sasa mchungaji, unamaanisha unaunga mkono Waislamu ambao wanasema Ukristo sio dini? Wana definition yao, wana maana yao, lakini kwambie Ukristo na dini ni vitu viwili tofauti kabisa. Ukichanganya kwenye kapu moja utachanganyikiwa. Dini ni nini?
Maana halali ya dini, sijakwambia maana halisi, nimesema maana halali ya dini. Dini ni jitihada ya mwanadamu kumtafuta Mungu. Kwa ukiona binadamu yeyote ambaye ana jitihada ya kwake ya kumtafuta Mungu, hiyo jitihada ndiyo inaitwa dini. Ndiyo maana dini ina masharti mengi sana, kwamba ukitaka umfikie Mungu fanya hivi, fanya hivi, fanya ili umfikie. Hiyo ndiyo dini. Wayahudi wakawa na dini yao inaitwa Judaism, ikawa na madhehebu mengi chini yake. Pakawa na Mafarisayo, pakawa na Masadukayo, pakawa na Wanazarayo, pakawa na Waselote au Wazilote. Ziko nyingi hapo, nimekutajia chache, ziko nyingi madhehebu katika dini moja. Dini moja. Wahindu nao wana matabaka yao, madhehebu yao chini yao, lakini wana zaidi ya miungu milioni 33. Dini hii moja. Ukija kwenye Ukristo ndipo utachoka. Ukristo kama wanavyoita dini, dini moja, lakini ina zaidi ya madhehebu 45,000 yanayofahamika. Yaani hapo na maana ya kwamba unaponitajia wa Pentecoste nimewaweka kwenye kundi moja. Maana waite Assemblies of God wote ni Pentecoste, waite Full Gospel wote ni Pentecoste hao. Na majina yako mengi kule Kenya, nafikiri wanaongoza Afrika Mashariki kwa kuwa na madhehebu ya Kipentekoste mengi. Unaweza tu kashangaa kibao tu kameandikwa hapo, na bahati mbaya madhehebu yote mengi niseme yana lugha ya Kiingereza. Full Gospel, Church of Christ. Unajiuliza, Mungu haleti mafunuo Kiswahili? Lakini sikia sasa, unasema kama Ukristo sio dini, Ukristo ni nini? Sikia. Ikiwa dini ni jitihada ya mtu kumtafuta Mungu, Ukristo ni jitihada ya Mungu kumtafuta mtu. Tofauti imeanzia hapo. Wakati dini ikikufundisha fanya A, B, C, D ili uweze kumpata Mungu, Ukristo unasema huyo Mungu alishuka kukutafuta wewe. Haleluya. Haleluya. Wakati dini inakwambia jisafishe kwanza ili ukutane na Mungu, Ukristo unakwambia alikufa kwa ajili yetu tungali wenye dhambi. Unaanza kuona tofauti yake sasa. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Wakati dini inakwambia ili umuone Mungu uhakikishe huna dhambi hata, Ukristo unakwambia nitakufuata na madhambi yako hapo hapo ulipo, nataka tusemezane. Haleluya. Unaanza kuona tofauti sasa. Wakati dini inakwambia usichangamane na mtu mwenye dhambi, Ukristo unakwambia wafuate mpaka baa. Ndio sababu wakati mwingine ukisikia mtu ambaye ameelewa Ukristo, ameuelewa Ukristo vizuri, akifundisha Ukristo, wengine wakimsikiliza watasema ameluzi huyu, mbona kuna vitu hanyooshi sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Mbona tunaona kama amelegeza siku hizi dini? Ni kweli kwenye dini tumelegeza dini, ila kwenye Ukristo tumekazia ya kwamba wenye dhambi wangapi? Wote waje katika msalaba wa Calvary. Wakati dini inakuambia jioshe, jioshe we mwenyewe, Ukristo unasema njoo nikusafishe. Umeona tofauti yake ilivyo kubwa, eh? Kubwa kabisa kabisa kabisa. Ndio sababu Mkristo ambaye anamjua Yesu, maisha yake yatabadilika kabisa, si kwa jitihada zake, ila kwa nguvu ya mfalme. Kati ya wapigania uhuru wa Hindi mmojawapo, kama nitakuwa nimekosea jina mtanikumbusha, nadhani alikuwa ni Mahatma Gandhi kama sijakosea.
Yule ambaye alikuwa anatafuta uhuru kwa njia ya amani, hakutaka fujo, alikuwa anatembea barabarani peku wakati mwingine, kama nitakuwa sijakosea ndio yeye. Aliwahi kuwalaumu Wakristo akasema nimewatazama Wakristo sana. Laiti wangelikuwa wanaishi kama huyo Kristo, ningejiunga nao. Ina maana akiwaangalia Wakristo, akija kumwangalia Kristo anakuta ni vitu viwili tofauti kabisa kabisa kabisa, havifanani kabisa. Paulo alikuwa na dini yake ya Kiyahudi ambayo niliwaambia habari zake, lakini siku alipojua Ukristo ni nini, maisha yake yalibadilika kabisa. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 13 fungu la 45 mpaka la 46. Ukifika hapo sema amina. Mathayo sura ya 13 fungu la 45 mpaka 46. Ukifika hapo sema amina. Tunawasubiria wale ambao wanapekua. Wale ambao mna Kiswahili cha kisasa mtaenjoy zaidi, kwa sababu nitakuwa natumia hiyo zaidi kwa leo. Na niwakumbushe, sina maana kwamba kuna Biblia bora kuliko nyingine. Kila Biblia ina uzuri wake na ubaya wake. Na leo utaona kwamba katika baadhi ya mafungu nitatumia tafsiri zote mbili, kwa sababu ya moja ina kaudhaifu fulani, moja imeweka vizuri zaidi. Anasema tena, ufalme wa mbinguni unafanana na mfanyabiashara mmoja mwenye kutafuta lulu nzuri. Alipopata lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza yote aliyokuwa nayo akainunua lulu ile. Yesu amejaribu kuelezea ufalme wa Mungu kwa mifano mingi sana. Tutaangalia baadhi yake, lakini kwa leo tuangalie mmoja. Anasema kuna mtu mmoja anafanya biashara. Kazi yake ananunua madini. Kazi yake ananunua lulu. Ingekuwa kwetu leo tungesema ananunua dhahabu. Na kuna aina ya dhahabu ambayo anaitafuta, sio kila dhahabu. Katika kutembea kwake Yesu anasema huyu mfanyabiashara akafika mahali akaona lulu, na huenda hii lulu ilikuwa na mtu mjinga mjinga fulani ambaye hajui thamani yake. Hajui. Lakini alipofika pale akatazama akasema, ya kwako? Akasema ndio. Unaweza kuniuzia? Akasema ndio. Kiasi fulani. Akataja bei. Huyu bwana akamwambia usimuuzie mtu, ninakwenda. Akaonekana kama kichaa nyumbani kwake. Maana akaanza kutangaza mnada wa nyumba. Mke anamuuliza una akili timamu? Anasema ninauza hii nyumba. Akatangaza mnada wa sofa. Watoto hawamuelewi, hivi una akili timamu kweli? Nikwambie, unapoamua kutafuta ufalme wa Mungu, kuna watu watakuona kichaa. Kuna watu hawatakuelewa. Unajua, natoa mifano ya Kitunda maana ndio mtaa ambao nimekaa sana kuliko mitaa yote sana sana. Ndume moja ikaelewa ufalme wa Mungu, akaamua kutoa zaka na sadaka ng'ombe. Sasa wakati ametoa ng'ombe, ni ng'ombe madume mawili makubwa. Baba yake mzazi alitoka kijijini amekuja kwa mtoto wake pale. Sasa akamwambia baba yake, baba, hawa ng'ombe wawili hawa ambao nimewatoa kule machungani maporini ni kwa ajili ya zaka na sadaka. Baba akamwambia, zaka na sadaka ndio nini? Maana ni mzee tu mpagani fulani hivi hajui haya mambo. Akasema hii tunampa Mungu. Akamwambia wewe ni mjinga na wewe umeharibiwa na hii dini yenu hii. Mungu unaweza kumpelekea ng'ombe wawili? Akasema napeleka kanisani. Mwanaume mzima unawapelekea wanaume wenzako ng'ombe wakale, unasema umempa Mungu. Ili swali unaweza ukaona kama vile ni rahisi, lakini mimi mwenzenu niliyeko hapa mbele naongea na nyie, Sabato iliyopita ile nyingine, mtoto wetu wa mwisho anaitwa Daniel alinipiga swali gumu, nilishindwa kulijibu, ikabidi nitumie ubabe wa baba, maana ni katoto kadogo, hata darasa la kwanza bado akajafika. Tuko tunakwenda kanisani, nikatoa sadaka, nikamwambia Dani, ukifika utatoa sadaka hii hapa. Akasema sawa. Wakati ameshika sadaka akaniuliza, baba, Mungu anapenda hela? Sasa kwa haraka nikamjibu nikamwambia hapana. Na unajua sikutarajia kwamba ananipeleka wapi. Na usije ukadhani kwamba ukiwa mchungaji una majibu yote ya kiroho. Hakuna. Sikujua maana umri wake, sikujua anaweza kuniingiza kwenye kona ngumu. Na ukizingatia uko kwenye gari na mkeo na watu wa familia wako hapo na wanakuamini unajua Biblia kweli kweli. Na awamu hii umepata challenge kwa katoto. Nikamjibu tu haraka haraka, nikamwambia hapana. Akapiga swali la pili. Akaniambia sasa kwa nini tunampelekea hizi hela? Nikawahi haraka sana. Majibu ya haraka, kuwa makini na majibu ya haraka. Sikujifunza kwamba nimeenda haraka na ninabanwa. Nikamjibu. Nikamwambia hizi sadaka zinaenda kwa wahitaji, watu wenye shida mbalimbali wanapelekewa. Nikajua nimewini. Ndume ikanitandika swali la tatu. Akanambia mbona tusiwapelekee wenyewe? Mwisho nikamwambia nyamaza, tunaenda kwenye ibada. Lakini ni ngumu. Sasa nikafanya kosa lingine wakati nahubiri. Nikasema kama nilivyosema hivi. Na siku hiyo aligoma kwenda kwa watoto. Waliomkazania nenda ibada tu, akagoma, anasema leo nataka nikae hapa nimsikie baba akihubiri. Akakaa mbele. Mimi sikujua kako hapo. Nikasimulia hiki kisa, kamekaa. Kakacheka kweli kweli. Kumbe na kenyewe kakajua kumbe nimembana baba. Kurudi tunarudi, kakanikumbushia. Tumefika nyumbani tumetulia kabisa, kakaja. Kaniambia baba, leo umenisema mbele ya watu, lakini nakukumbushia lile swali langu. Hii sadaka kwa nini tusiwapelekee watu sisi wenyewe mpaka tuipitishie kule? Aliyekuja kuniokoa kunipa jibu zuri ni Pastor Okindo. Nikampelekea pastor, nikamwambia pastor, nimebanwa na majibu niliyotoa hayajajaa. Akanambia sasa hawa watoto usiwajibu haraka haraka, maana unachomjibu leo kinakaa. Rudi ukamwambie mali zote tulizopewa ni za yeye. Haleluya. Kwa hiyo yeye tunamrudishia mali yake, atapanga mwenyewe anazisambazaje kupitia kwa watu wake aliowaamua. Kwamba huu mpango wa Dani wa kwamba hizi pesa tugawanye wenyewe, mwambie huyo mfalme ana utaratibu wake. Haleluya. Sasa kuna mmoja alipiga hilo na hisi kuna mtu alimwambia mpaka sasa hivi na dadisi, siamini kama limetoka kwake moja kwa moja. Na hisi huko shuleni huko. Akanipiga swali tu akasema, baba, sasa kwa nini Mungu amuue Yesu badala ya shetani aliyekosea? Aya, na wewe nipe jibu. Sikiliza sasa nikwambie. Unajua kwa habari ya ufalme kuna vitu unaweza ukafanya ukaonekana huna akili, kwa sababu huyo anayekutazama haelewi masuala ya ufalme. Haelewi kabisa. Usione mko katika ndoa moja, mume anaelewa ufalme, mke haelewi, au mke anaelewa ufalme, mume haelewi. Na kuna vitu mnavipokea kanisani kabisa hivi, unasikia wachungaji wanahubiri wanasema zaka na sadaka mtoe kama familia. Kuna mtu anakusikiliza na ili fundisho anakuambia huelewi ninayeishi naye. Kwa mimi sishangai nikikuta familia moja kuna mtu anatoa zaka na sadaka kwa siri. Sitaki kuingilia maamuzi yake, anajua anachokifanya. Kwa nini? Mmoja ameelewa ufalme, mmoja hajaelewa. Mungu atusaidie sana. Tupo katika wakati ambapo mmoja anafunuliwa siri za ufalme. Yesu anasema mfanyabiashara huyu alipoelewa kwamba ile lulu anayoitaka, yani ufalme ameupata, alipojua aliuza kila kitu.
Siku ukijua ufalme utauza kila kitu. Siku ukijua utendaji wa Mungu utaacha kila kitu. Ukiona unasumbuliwa na mambo ya dunia hii ni kwa sababu hujajua thamani ya ufalme. Anasema aliuza kila kitu. Ni kitu gani ambacho wewe bado unacho katika maisha yako ambacho inatakiwa kiondoke ili ufalme uanze kuonekana katika maisha yako? Sikiliza Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8. Ukifika hapo sema amina. Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8. Nasoma Kiswahili cha kisasa alafu nitasoma cha kizamani uone tafsiri hii ilivyo tofauti sana hapa. Anasema, naam, wala si hayo tu, naona kila kitu kuwa ni hasara tupu kwa ajili ya jambo bora zaidi, yaani kumjua Kristo Yesu Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kutupilia mbali kila kitu. Nimetupilia mbali. Nimeyaona hayo yote kuwa ni takataka ili nimpate Kristo. Angalia Kiswahili cha kizamani kilivyoweka vizuri zaidi hapa. Naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayahesabu kuwa kama kitu gani? Kuwa kama kitu gani? Huwezi kuelewa. Anasema kwa nini? Anasema nilivyomjua Kristo Yesu. Sasa sikia, anayeongea hapa nani? Ni Paulo. Alikuwa mtu gani? Alikuwa mtu wa dini. Dini gani? Dini ya Kiyahudi. Ilikuwaje? Anasema kwa habari ya kuishika sheria, yeye alikuwa ni nani? Farisayo. Yaani anakuambia sijakosea chochote. Anakuambia kwa taarifa yako, niliwaambia juzi hapa, kwa taarifa yako anasema nalitahiriwa siku ya ngapi? Sijavunja chochote, anasema niko vizuri kabisa. Na sikia, huyu alikuwa mjumbe wa baraza la Sanhedrin, ambalo kwa mujibu wa vitabu vyao alikuwa haruhusi mtu kuingia ovyo, wana vigezo vyao. Lakini kitabu chao kimoja wapo cha Talmudi kinasema kwamba ikitokea akaonekana kijana smart ambaye yuko vizuri aingie, jamaa akaingia. Paulo alikuwa ni mtu ambaye akitoa argument yake unasema hiki kichwa kiko vizuri. Asema wakachangamana naye akaitwa, yuko hapo, ameanza kuingia, akasikia kuna watu fulani wanaitwa Wakristo. Wakoje hawa watu? Wanasema hawa Wakristo hawa wameanza movement mpya ya kumfuata mtu anaitwa Kristo. Ni mtu gani? Naomba usikilize vizuri. Unajua sasa hivi tukisema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tunasema amina, tunaeleza uzuri wake. Zama zile ukisikia Wayahudi wamemkataa, hata wewe ungezaliwa zama hizo ungemkataa. Acha habari ya kunyoshea mikono Wayahudi hapa, hata wewe ungekutana naye siku hiyo ungegoma, ungeambia huyu simtaki. Na kuambia cha kwanza, mtu gani ambaye anavaa nguo moja? Mtu gani utamfuata ambaye hata kiatu habadilishi? Mtu gani ambaye ukimuuliza kwamba una nyumba anakuambia hata ya kupanga sina? Umewahi kukutana na mtu ambaye anakuambia ninaweza kukupa mali, lakini yeye mwenyewe anakunywa maji kwenye kiroba? Amesoma wapi? Anasema alibukia tu kwa jamaa mmoja hivi kapenta, ndiye alitokea hapo. Sasa ana nguvu gani anayokuja nayo? Anasema ukimlazimisha kutenda miujiza anagoma, ila ana tabia ya kutenda miujiza mkiwa hampo. Sasa yukoje huyu? Anasema tulisikia tu watu walisimulia kwamba aliwahi kubadilisha maji kuwa divai mahala fulani, ila tulipomfuata tukamwambia ishara gani unaweza kutenda tukuamini? Anawaambia, enyi kizazi kipendacho ishara, hamtapata ishara nyingine isipokuwa ya Yona. Sasa huyu jamaa haeleweki eleweki.
Ila tunasikia vituko vyake. Kuna mahali tumeambiwa alilisha watu 1000 ngapi? Kwa samaki wangapi? Na mikate mitano. Tulisikia habari zake. Wewe umeona? Nimesikia tu. Asema hebu waite watu waliokuwepo. Alo, ulikuwepo? Asema nilikuwepo na nilikula. Alifanya fanyaje? Tulishangaa tu wanafunzi wake wanafanya nini? Wanagawa. Alisema mnachezewa na huyu jamaa, anawachezea akili huyu. Alafu siku moja wanauliza, basi kama ana akili sana, hebu tuangalie wanaomfuata. Maana unasema hivi, nionyeshe marafiki zako nitakwambia tabia yako. Tuko sawa sawa? Ehe, tuwaone watu wake wanaomzunguka ndipo tuone kama ana nguvu. Kuangalia watu ambao wanamzunguka, Kefa, Petro. Shule kwanza ilimshinda, maana wazazi wake hawana nini. Mwisho akasema kazi kubwa sana unaweza kufanya mwanangu, kuvua nini? Nafikiri alikuwa ziwa Victoria hapa labda. Nenda ukavue samaki, ndio kazi ya mwisho. Anasema wa pili mwingine anasema ameenda kwenye familia ya Zebedayo hapo, amechukua chukua vijana wake, nao walikuwa wanafanya kazi hizi hizi, ndio watu wake. Anasema ana akili timamu kweli mtu kama huyu? Yaani na akili zenu zote mnamfuata mtu kama huyu ambaye hata hajui kutengeneza watu, anachukua wahuni wahuni tu. Anasema lakini kuna mmoja msomi. Nani? Anasema kuna jamaa amesoma accounts, ni mtaalamu wa mahesabu, naye amemfuata. Akasema ni nani? Akasema Mathayo. Akasema ukiona msomi amefuata mtu wa design hii, akili zimefanya nini? Zimeruka. Ndio Paulo anakuja anaambia wafuasi wake wanaanza kuhubiri habari za watu, anawaambia kwamba huyu Yesu ana nguvu. Mwisho kabisa nisikie hii kinachokuambia, nina rafiki yangu, my best friend, ambaye nimeshindwa kumshawishi katika hili. Ni mwanasiasa mkubwa sana Israeli, yuko chama cha upinzani kubwa kabisa, lakini katika hili nimeshindwa kumshawishi. Huwa tunaongea na ananiambia, wewe rafiki yangu, lakini katika hili tukubaliane kutokukubaliana kwamba Yesu ni Masihi. Yeye ananiambia, anasema kwanza mimi nakushangaa sana, ulikuwepo akizaliwa? Nikamwambia hapana, tumesoma hizi habari. Ukaziamini? Nikamwambia ndio. Anasema huyu jamaa alikufa, maana alileta tabia zake za kujidai ni Masihi, ikabidi auawe, maana alikuwa anapindua serikali. Nikamwambia kwa hiyo, anasema akazikwa, alafu watu wake ili waendekeze uongo wakaja wakamuiba kile kile cha kwenye Biblia. Huyu bwana anaamini kabisa, sema Yesu hakufufuka, ila watu walimuiba. Walivyomuiba wakaenda kumficha mahala fulani huko, mwili ukaoza huko, hatujui aliozea wapi. Wakaanza kutangaza amefufuka. Akanambia hivi, Mbaga, na wewe unaamini haya mambo? Paulo anakuja anasema wanamwamini mtu mmoja ambaye inaaminika kwamba alifufuka. Akimtazama Stefano, anaona Stefano akipigwa mawe kwa ajili ya kujua thamani ya ufalme. Akaona hata maisha yake Stefano, akaona hayana thamani ukilinganisha na ufalme. Haleluya, haleluya. Akasema piga mawe, sina shida. Wakampiga mawe. Paulo ndiye ameshika nguo za wanaompiga mawe. Stefano anakata roho, anasema nimemuona Yesu. Ukimuuliza Paulo, Paulo ndugu yangu, hebu niambie Paulo, hukusikia Stefano akisema amemuona Yesu? Paulo atakwambia huwa watu wanapokaribia kufa wanaweweseka. Ni msomi, anajua biology. Anakwambia wanaweweseka. Kwa hiyo Stefano naye alikuwa anaweweseka. Siku zikaenda, Paulo alikuwa na influence, alikuwa na mvuto kuliko unavyofikiria. Wale watu wakubwa unaowajua, viongozi wa Kigiriki, alisoma nao, ndio marafiki zake, ndio alikuwa anachuana nao darasani, akina Agripa, akina Feliki. Paulo alikuwa na mvuto kiasi kwamba akikanyaga barabarani hivi kila mtu anamjua. Ndio maana ilikuwa rahisi kwake akifika mahali tu akisema naomba mnisaidie askari, kuna watu nakwenda kuwakamata, hata haulizwi mara mbili mbili. Akienda kwa kuhani naambia nipe waraka nikakamata wa Kristo, anaambiwa Paulo mpeni, mpatieni. Awamu hii anaondoka, anaenda kuwakamata Wakristo. Yuko njiani, yuko na kikosi cha askari, akikamata anawapiga na kuwaua. Yuko anatetea dini. Ukiona watu wanapigana kwa sababu ya imani, hawana Ukristo ila wana dini.
Maana Mungu hapiganiwi, anajitetea mwenyewe. Haleluya. Usije ukajaribu kumtetea Mungu hata siku moja, huwa hatetewi. Ndume ghafla akafika mahali Paulo anasema nikapigwa na mwanga mkubwa. Anasema nikashangaa, mwanga ni mkubwa, nikaanguka. Paulo anamsimulia kiongozi wa Kirumi, anamwambia nina akili timamu, sio kwamba nimechanganyikiwa, lakini maono niliyoyaona nilishindwa kuyadharau. Kana kwamba anamwambia hata wewe Feliki, Agripa na wengine wote, kama mngepata maono kama haya usingeweza kuyadharau. Anasema kwa nini? Anasema nilipokuwa njiani mwanga ulinipiga, ulivyonipiga sikuona chochote, nikasikia sauti ikiongea kwa lugha ya kwangu ya nyumbani, Shaul, Shaul. Sikia, unavyosikia hapa, tuna Kiswahili ambacho kinatofautiana kutoka nchi hadi nchi, kabila hadi kabila, na Kiebrania ilikuwa ni hivyo hivyo. Akiongea fulani sema Mgalilaya huyu, Mgalilaya. Ingekuwa ni kule Jamaica ambao mmebahatika kufika, kuna lugha ambayo ukiongea ukiwa Kingston, kuna namna ukiongea mtu akusikiliza anasema umetoka Strange Town. Na watu wote kutoka Strange Town ni wahuni. Kwa hiyo unaogopeka. Sema kwa makini huyu ni wavuta bangi hawa. Yaani zama hizo walikuwa ukishuka Kingston, wakikuona umetoka Strange Town, hata kama hujakosea, polisi anakukamata. Nasema kamhoji hoji kidogo. Zama hizo kuna lugha zilikuwa zinafahamika. Ukiongea lafudhi tu anasema Mgalilaya huyu. Sasa aliongea kwa lugha ya nyumbani akiniita Shauli, Shauli. Huyu sio Myunani, sauti na matamshi ni Mwebrania, lakini akaniambia mbona unaniudhi? Mbona unanitesa? Mbona unanisumbua? Sikiliza nikwambie, uliko hapa, mtoto wa Mungu, Mkristo, unapoteswa wewe, sio wewe, anateswa Yesu na ataingilia tu hiyo vita. Haleluya.